Siku nyingi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Na hii ni sehemu ya pili. Kama ndo kwanza unakutana na somo hili, basi na kushauri ni vyema ukarejea katika somo la kwanza, na tunaendelea kufahamu namna ya kuombea ndoto ili usikwame kimaisha, ndoto ambazo unakuwa umeziota kupitia siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo kuna mambo natamani tuyazingatie zaidi. Kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, natamani uzingatie kwamba katika ndoto unaweza ukafanya agano na Mungu. Katika Biblia neno ndoto kuna mahali limetumika kama njozi, lakini pia kuna sehemu nyingine imetumika kama maono ya usiku, lakini pia maana yake ni ndoto kabisa. So isikuchanganya hata unapokuwa unasoma Biblia. Tunaona Ibrahim aliongea na Mungu kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutaruka mstari wa 18 pia. Naomba nikusomee hapo. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini mimi naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayenimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, natazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Lakini pia tunaona katika mstari wa 18 sasa Bwana akafanya agano na Ibrahim katika ndoto, na agano walilofunga katika ndoto liliwafanya wana wa Israeli kuishi Misri kwa miaka 400. Na waliomba waondolewe uchungu wa kazi, lakini Mungu aliliangalia agano, na ndo maana utasema mbona Biblia inasema ombeni lolote kwenye Yohana 15 mstari wa 7 kwamba ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Lakini labda nikwambie jambo, omba kwa kufuata agano, maana kuna tofauti kati ya maombi ya mtu ambaye yuko chekechea ama yuko primary na sekondari, na kuna tofauti kati ya maombi ya mtu ambaye yupo chuo ama university. Unaelewa vizuri, kuna utofauti wa maombi hapo na kusaidia kiroho. Mungu ametoa nafasi ya kumsikiliza kila mtu, maana kila mtu kwa ngazi yake karuhusiwa kuomba. Sasa Biblia inasema kwenye Yohana 5 mstari wa 14 b kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, si ndio? Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Na ndio maana nakwambia omba kwa kufuata mapenzi ya Mungu, kwa sababu kila jambo lina utaratibu wake. Yaani hauwezi ukaendesha gari tu kwa utaratibu wa Marekani ukiwa hapa Tanzania, lazima ufuate utaratibu wa hapa Tanzania. Unanielewa vizuri? Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia, kwamba katika ndoto unaweza ukafanya agano na Mungu. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kukujulisha kuwepo kwa agano. Habari za Yakobo kuota ndoto zina picha kamili. Tukianza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake afika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Mstari wa 13, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mstari wa 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Lakini kwenye Mwanzo 28 mstari wa 15 neno la Mungu linasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 22, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakufunga agano na Yakobo, bali alifunga na Ibrahim Babu wa Yakobo. Unanielewa vizuri? Na alimwambia Yakobo kuwa nitakuwa Mungu wako. Maana yake ni kwamba kuna mahusiano tumekubaliana na baba yako yanayotaka nikufuatilie kwenye maisha yako. Unanielewa? Yakobo alikuwa hamwamini Mungu, na ndio maana alisema Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, akinipa chakula nile na nguo nivae. Na mstari wa 21 alivyosema kwamba nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Lakini mstari wa 22 pia akasema kwamba na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Na alikuwa anasema hivyo kwa sababu hakuwa bado na mahusiano rasmi na Mungu, kwa kuwa hakuwa bado na ile my personal God. Unanielewa vizuri, ni alikuwa Mungu wa baba yake. Na tunaona hapa njia ya ndoto ilimjulisha kwamba Mungu alifunga agano na baba yake, na ndio maana alisema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Hili ni jambo la pili la kuzingatia. Jambo la tatu ni kwamba unaweza kukumbushwa kwa njia ya ndoto juu ya kuwepo kwa agano ambalo linakuhusu. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 10 mpaka 13 kuna maelezo mazuri pia hapo ambayo yatakusaidia kuelewa hiki ninachokizungumza kuhusiana na hadithi ama simulizi ya Yakobo na swala zima la kuweka nadhiri. Maana kuna sehemu anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Unaona hizi connection ambazo zinaendelea vizuri. Mungu anamkumbusha kwa njia ya ndoto kwamba kuna agano ambalo linakuhusu, na anamwambia kwamba ni Mungu wa Betheli, na kulikuwa na alama kwa sababu kulikuwa na jiwe na alilala kule. Kama na wewe utakuwa unakumbuka vizuri, tangu wakati tunaanza nilikuwa naeleza hii vizuri. Halikuwa ni jiwe la kawaida lile, naomba uelewe hilo, kwa sababu alipolala na Mungu akajifunua. Na kama ukihisi haya ni maelezo ya kawaida sana, natamani uchukue jiwe alafu uliweke kama mto, uone kama utalala. Yani jaribu tu hata hapo, ufanye jiwe kama mto. Hili alikuwa jambo la kawaida kabisa, na ndio maana unaona hilo hilo jiwe Yakobo alimimina mafuta na akaweka kama nguzo ili iwe alama ya nadhiri yake. Kwenye Mwanzo 46 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Alitoa sadaka kwa Mungu wa baba yake, na hata kama wewe ukitoa sadaka kwa Mungu wa baba yako, Mungu halisi tunamzungumzia, unakuwa unaamsha agano ambalo lipo. Na kama unaenda nyumbani kwenu, ujue wazi kabisa kwamba atakutembelea kwa njia ya ndoto. Na Mungu alisema naye kwenye ndoto. Tunaona hapa Mungu alisema na Yakobo kwenye ndoto na alimkumbusha kwamba niko pamoja nawe. Na alipotoa sadaka, ina maana kwamba alikuwa anahitaji msaada. Na sadaka wakati wote nimekuwa nikikukumbusha kwamba inatumika kama msaada, na kwa sababu alikuwa na agano na Mungu, kwa hiyo sadaka ilikuwa inachangia kutafuta ule msaada wa Mungu. Kwenye Zaburi 50 mstari wa 5, Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo agano huwa linafanywa kwa sadaka. Unanielewa vizuri. Jambo la nne la kuzingatia leo, atakujulisha ujumbe wa agano lilipo. Atakujulisha ujumbe wa agano lilipo kwa ishara au waziwazi, kwa namna yoyote ile ambayo ye mwenyewe ataamua. Na ukitaka kutafsiri ndoto za kwako, hakikisha unasoma Biblia, maana mwenye kutafsiri ndoto ni Mungu peke yake, na tafsiri ya Mungu ipo kwenye Biblia. Mifano tuliitazama hata kwenye sehemu ya kwanza, kama Nebukadreza alivyoota mti mkubwa kwamba una ndege na chini kuna wanyama, na akasema ukatwe. Sasa ukiona namna hiyo, Mungu anasema na wewe kwenye ndoto kuwa kuna agano lipo, maana agano haliwezi kukuruhusu ufanikiwe zaidi ya kiwango kilicho kwenye agano. Unanielewa vizuri? Na hata katika ndoto utaona. Na wakati mwingi damu huwa inatumika hata kuzungumza na miungu, maana dhambi iliua mawasiliano na Mungu katika Agano la Kale, na Mungu aliruhusu damu za wanyama na ndege ili ziongee. Biblia inasema damu ni uhai. Sasa ukitumia damu ya mbuzi kwenye agano, utakuwa unaona mbuzi kwenye ndoto zako. Kama utaomba Mungu akutoe ulipokwama, ina maana mbuzi ndio iliyotolewa sadaka kwa ajili yako, na ndio maana Mungu anakusisitiza sana kwamba ufuatilie hiyo alama.
ili uipangue, hasa kwa kutumia damu ya Yesu. Ina maana ikiwa damu ya mbuzi ina mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:13 mpaka 14 ndo ina huo ujumbe. Kama ni sadaka ya jogoo, utaona jogoo kwenye ndoto zako, utaota jogoo kila ukiomba Mungu akufanikishe, na haijalishi umefungwa kiasi gani, Mungu atakuja kukufungua kama alivyomfungua punda aliyepandwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaota ndoto wako njia panda na hawajavuka bado. Katika Biblia, katika njia panda kuna kiapo. Sasa hii tuelewane vizuri. Kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa 21 na kuendelea, Biblia inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Mstari wa 22, katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Lakini mstari wa 23, jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini utaufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Hiyo tumesoma kwenye Ezekiel 21, 21 mpaka 23. Sasa ukiona namna hiyo ujue kwamba hapo kuna kiapo na mambo hayo yapo kwenye Biblia. Sasa kusikia huja kwa neno la Kristo, maana lazima usome Biblia, maana kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaota wanafunga ndoa kwenye ndoto. Angalia vizuri hiyo ndoto, sio nzuri kabisa. Na kama pia unaota ndoto na mtu aliyekufa nyumbani kwenu, angalia vizuri. Ukiota ndoto unavaa mavazi au bibi harusi, ina maana umeolewa kwenye ulimwengu wa roho. Cheki vizuri. Mbaya sana ukiota ndoto unazini. Hii ni mbaya sana. Na hata kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba huwa anaota anazini na mnyama. Sasa hii inamaanisha kwamba unatengwa na jamii kabisa. Unatengwa na jamii, yani unaenda kwenye umauti. Mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Biblia inasema hivyo kwenye Kutoka 22 mstari wa 19. Yani kila ndoto na tafsiri yake inapatikana kwenye Biblia. Najaribu kukuonyesha hivyo. Na hata Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na mwingine alisema anazini na mtoto wake kwenye ndoto. Ina maana utatengwa na jamii pia, kama vile Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 10 Biblia inavyosema kwamba na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Kitu pekee ambacho unahitaji ni kwamba unahitaji kujua namna ya kutoka mahali hapo unapoota ndoto za namna hiyo kwa njia ya neno la Mungu. Yaani neno litumike kukunasua mahali ulipokwama. Kuna mtu aliwahi kuota ndoto kazini na mtu kwenye ndoto, na baada ya muda ndoa yake ilipata shida sana, ilipata shida sana. Lakini pia yupo ambaye aliota pete ya ndoa imekatika, ina maana agano limevunjwa, na baada ya miezi 6 mume wake alihama chumbani. Yani ilitokea hivyo kwa sababu hakuomba mapema na alipata madhara makubwa sana. Yupo aliota nyoka kapita tumboni kwake, na baada ya hapo ndoa yake ikafa. Tunafahamu kwamba nyoka ina maana ni miungu ya ukoo. Yaani nyoka ni miungu ya ukoo. Jitahidi sana ukiota ndoto za aina hiyo uwe na spidi sana ya kuomba na kufuatilia. Yaani kuota unazini kwenye ndoto sio sahihi. Haijalishi unamfahamu mtu huyo, haumfahamu, unayezini naye, haijalishi. Ila sio ndoto nzuri hata kidogo. Angalia pia alama iliyopo hapo unapoota. Mfano, umeona gauni la harusi labda limechanika. Kuna jambo hapo katika ulimwengu wa roho. Kwenye Samueli wa kwanza 15:28 neno la Mungu linasema, naye Samueli alipogeuka ende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Lakini pia kwenye Luka 22 mstari wa 20, pale ambapo Yesu anasema kwamba damu ya agano, kwamba kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Natamani utumie damu ya Yesu kupangua vitu vibaya vilivyoletwa na ndoto. Unaweza ukapata muda wa kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 1:5, neno la Mungu linasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa leo tumekamilisha hapo na somo letu kubwa kabisa la kiroho. Kama utakuwa na maswali ama una ujumbe wowote, unaweza ukatuandikia kwenye comment ama kwenye nambari yetu ya simu. Na tulikuwa tunafahamu namna ya kuombea ndoto ili usikwame kimaisha, na hii ni sehemu ya pili. Kama ulipitwa na sehemu ya kwanza, naomba urudi, itakusaidia sana. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu pia, ili kila tunapokuwekea mafundisho iwe rahisi kwako kwa ajili ya kuyafuatilia. Lakini hatuwezi tukamaliza hivi hivi, kuna jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi haujaokoka, yani haujampokea Yesu Kristo ndani ya moyo wako kama Bwana na Mwokozi wako, lakini sasa umeona umuhimu wa kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Naamini Roho Mtakatifu ameweka fursa hii mikononi mwako kwa mpango maalum wa Mungu ili ifike mahali pa kutubu na kuokoka. Inawezekana kabisa pia ya kuwa labda haujawahi kuambiwa juu ya umuhimu wa wewe kuokoka, lakini natamani kukuambia kwamba huu ni mpango kamili wa Mungu wewe uokoke. Kwa hiyo kama unataka kuokoka pia unaweza ukatutumia ujumbe hapo, kama ni kwenye comment ama kwenye nambari yetu ya simu ambayo inapatikana hapo, itakusaidia. Utatutaarifu na sisi tutakuelekeza namna ya kufanya. Mungu akubariki sana. Mimi ni Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia.